Wakenya kama watanikujia, muendelee na hii vita. Ruto must go.
Huyo MCA wa Korogocho na hao wengine. Kwanza MCA wa Korogocho alinipiga ngumi hapa.
Let me leave you with a Bukusu proverb that says, no matter how truthful you are, you can't advise your mother-in-law how to sit properly.
Wasuze otya mukwano? Nasuze bubi ng'omutima guli eyo, nenfuna n'okutyamu ngamanya gayaye gakusalako eyo. Baby, ntabuka nga ndabya kusiiya eriiso nkanula empale zinnebera bakutwala embuzi oba yenzirawa. Olaba nzukuka kiro mu nkuba nentambula nentuuka mu kibuga ng'olwo nfa kimu kuwa ssanyu kuba nakusuubiza kukuwayo ku kabaga. Bambi binsobedde omukwano guntabula.
We are there. We will get it. Usubuhi saa 4 itakuwa imepita, msitishwe. Kenya wasitishwe, tunataka amani na tusitishwe sisi.
Wameongea, wameongea, wamefunguka na wameongea. Mkuu wa majeshi katika taifa la Kenya, mkuu wa majeshi, Chief of Defense Forces Charles Kahariri, pamoja na mkuu wa NIS Noordin Haji wameongea. Wamesema hii Ruto must go imekuwa too much. Hii Ruto must go imekuwa too much. In fact, mkuu wa majeshi ambaye ni kiongozi Charles Kahariri amesema, jamani, sisi hatuna chama cha kisiasa kama majeshi. Sisi tunafuata katiba na tunailinda serikali mulioichagua. Alright, that is our duty kama jeshi la Kenya. So hii Ruto must go kwa klabu, Ruto must go kwa uwanja wa soka, Ruto must go, sijui kwa barali, Ruto must go. Hii lazima muifanye kulingana na sheria. Msifikirie kwamba mtaifanya kivyengine vyengine. It must be done within the law. Ameuliza maswali, nani amewaambia kwamba kuna mtu anapanga kuifanya nje ya sheria? Nani amewaambia kwamba kuna mtu anapanga kuifanya nje ya sheria? Ama kuna mtu amewatuma waje watupatie hii habari?
Wakenya kama watanikujia, muendelee na hii vita. Ruto must go. Mimi sitaogopa. We cannot be cowardized by this impunitive government. When we say Ruto must go, we mean it. It is in our blood. We don't need this government anymore. We don't want William Ruto as a president. Kama ni Ruto must go mbaya, basi tunasema William Ruto must go. We don't want that person karibu na uongozi. That is what we mean.
Guys. So the other day nimeona NIS and Defense Force wameanza kutuingililia as us as Kenyan Gen Z. And let me tell you, kwanza General Charles Kahariri, the work of the Defense Force, the primary actually of the military, is to defend and protect the supreme of the territorial and integrity of the country so-called Kenya. And that's what you should do. You are not supposed to involve yourself or to engage yourself in politics. Because wacha nikuulize, like the time Gen Z were dying on the street, where were you? And where was the constitution to protect us? The body found in Kware, abductions zenye zilitokea, and there is some missing souls until right now. Where were you? And where was the constitution to protect us? JKIA the other day ilikuwa inabebwa, inapotea, na Adani deal was taking over Kenya. Where were you to protect us and protect Kenya? But sahi ndio umerealize kuna constitution that should be followed. If you're just given a week, utoe tu hiyo uniform yako, uingie kwa ground one week, let me tell you, the next week you will start singing, sasa not Ruto, William Samoei Ruto. The song must go. Si kupenda kwetu, it's what we are going through. We are going through hell, hapa chini, through hell. Ni vile tu tumekosa option. Yeah. So just stick on your lane, defend Kenya and protect us.
We know he is unhappy. We know he is frustrated. We know he is bitter that our people have left him. But sio sisi tulimkataa. Mimi mwenyewe nilimwambia usiguze mlima, akaguza.
Hatuwezi tishwa kwa maneno yao. Confused nguvu zetu ziko kwa Bwana. Tulipoona kwa Farao tukiwa
Watu first of all walikuwa wanaongea accent moja na ulisikia Gaucho na timu yake. Gaucho ni mtu mdogo sana, siwezi ongea hata mambo yake, anataka pia nimuongeleshe. Na huyo MCA wa Korogocho na hao wengine. Kwanza MCA wa Korogocho alinipiga ngumi hapa. Hey, mzee MCA nikikupata tu na siku moja naweza piga wewe, lakini mlikuwa wengi. Mlikuwa wengi hiyo siku. Mkanishika mkanifinya.
90% ya harusi zinazofanywa si harusi, ni uongo. Kwanza wamekaa wakikulana wakikulana wakikulana, wanakuja kwa kanisa. Hata walikulana Monday na harusi ni ya Saturday. Alafu hebu fungua yeye tuone kama mtu mlikuwa naye Monday, si unamjua? Hebu fungua yeye tuone. Hebu kisi yeye. Ile kisi mtu anapiga hapo hata utashindwa mtu hii kisi umejuaje? Hii kisi mpaka ulimi inasuguka hivi na ni mbele ya pastor na ni mbele ya wazazi. Kisi hii ni ya nini? Kisi ya kwanza iwezi kuwa hivyo. Hii si kisi ya kwanza hii. Hii ni makoniman, ni wauaji.
My friend Kevo told me that so far he has betrayed 50 girls and his target is 650. He wants our ladies to pay for what Delilah did to our brother Samson.
I think you have malaria.
Let me leave you with a Duruma proverb that says that no matter how sick and tired a man is, his manhood will always acknowledge the arrival of a beautiful lady and may end up tasting the wet pot. I remember that iconic moment when I was trying to make a silent fart while chilling with mother-in-law, and the devil connects the speakers.
You are a bad boy.
Let me leave you with a Bukusu proverb that says, no matter how truthful you are, you can't advise your mother-in-law how to sit properly. My son, dating your neighbor isn't cool at all. You will be receiving messages like, baby, what's wrong? I saw your mother slapping you. Let me wrap up this with the Ataita proverb that says, if your mother-in-law does not know how to sit properly, you should master the art of watching tactfully.
Continue.
Who did this to us?
God have mercy upon us.
Thanks for watching this video. Please show love by liking, share, comment, and subscribe. Let us meet in the next episode. Thank you.